Kila mahali unamwona mtu mwingine anakwenda tu, yeye ni kutishia kuweka ndani tu. Haifurahishi na wala haiji. Unafanya operation, ukishatoka kule umemhudumia vizuri, yule mtu by emergency ametokea bahati mbaya, damu zinavuja, unawekwa ndani. Sasa atakufa na huyo unayemtreat. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, msiwekeweke ndani. Lakini this is not a guarantee kwamba madaktari hamwezi kuwekwa ndani. Hata marais wanawekwa ndani. Mmeshuhudia marais wangapi wako mle wako kwenye cage. Wanasiasa wanawekwa ndani. Kwa hiyo nobody is immune katika mambo ya ovyo ambaye anaweza kayafanya. Hili ni lazima niwe muwazi. Kwa hiyo haya mambo yote ni lazima yawekwe vizuri. Na hii si kwa madaktari tu. Awe engineer amefanya vibaya ni nini, wekwa ndani. Ile nao si utaratibu mzuri. Ni kwa profession yoyote, au hata mwalimu nini nini, wekwa ndani. Angalau tuwe tuna assess. Mtu yule aliyembaka wa mimba yule ni lazima awekwe ndani. Yaani warembo wote walioko huko Rukwa, Wafipa wale wakina Posti utamwaka hata Mwalala ule hawaoni mpaka anamtafuta mtu ana mimba. Halafu akiwekwa ndani mtu analalamika. Si kuna story ya namna hiyo, doctor? Si kuna story ya namna hiyo? Mnaifanyia kazi. Sasa huyo umwache kumweka ndani. Kwa hiyo akienda mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akamshika yule akamtanguliza kwenda kuwekwa ndani, msilalamike. Yote haya ni yetu. Otherwise watu watakuwa wanafanya chochote. Ni lazima haya yote yawe balanced. Mimi sitaki madaktari wangu mnyanyaswe. Na ndio maana nimefurahi ulipozungumza statement yako kwamba sisi tunaunga mkono kwa wale wanaofanya makosa ya kijinai. That's fine. Lakini wanaoonewa hapana, na mimi nasema hapana. I really concur with you 100%. Ila na ninyi madaktari, kwa wale wachache ambao wanashindwa kutumia profession zao kupitia chama chenu cha madaktari, mwe mnawahi kuwaonya kabla hawajaonwa na wengine. Nafikiri hili nalo ni moja ya jukumu la chama cha MAT, kwamba mnapomuona mwenzenu ambaye ana misconduct, mshughulikieni basi kabla hajashughulikiwa na wanasiasa. Kwa sababu hii wanashughulikiwa hao kwa sababu inawezekana wanafanya siku nyingi. Unakuta mtu ameingia saa nyingine ni mlevi, mnamwachia tu kwamba kinywa gongo ndipo operation inafanyika vizuri. Sasa hao muwasaidie ninyi huko kabla hawajasaidiwa huku. Hapo ndipo tutaenda vizuri kabisa. Lakini naungana na ninyi kwamba si vizuri kila mwanasiasa, kila nani anapofika mahali nitakuweka ndani, tusitishane sana, ili kila mmoja afanye kulingana na professional conduct zake. Na ndiyo maana najua siku hizi hamuwekiwekwi ndani sana. Sisi tumeshaambizana huku kwetu, wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu najua akikuweka ndani kesho yake akiletwa anaumwa na wewe utamuweka ndani.
Unauliza ni mgonjwa gani? Ni DC wa mahali fulani. Mwache tu kwanza akae hapo kwenye stretch. Sasa na ninyi msifanye hivyo, kwa sababu mtakuwa mnabeba dhambi bure kwa Mwenyezi Mungu. Mjue kazi yenu ni kazi ambayo Mungu amewabariki, amewapangia vizuri, mkaifanye kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote.